Lakini umeona kazi aliyoikuta hapa leo Mwarabu. Hakuja akakuta watu akacheza cheza nao kidogodogo. Anajua sasa amecheza na mtu ambaye, na niwaambie kuna mtu wa Al Ahly nimekuwa naye niko juu tangu mchezo unaanza, badala ya mchezo amekuja kuniambia Yanga na Al Ahly watacheza fainali ya kombe hili.
Yanga na
Al Ahly watacheza fainali ya kombe hili.
Vipi, waona Young Africans wakicheza na National Ahly kwenye fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, ama wewe unaona nini kichwani mwako? E bana, kama ilivyo ada tumekutana tena hapa kwa ajili ya kupeana taarifa ambayo ni kubwa zaidi kwenye michezo nchini Tanzania, na sauti ambayo unakuwa unasikiliza hivi sasa niite Swag Saidi na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji wote. Sasa bana, leo nimekuletea ripoti kutoka ndani ya Young Africans ambao kwa hivi sasa wanaendelea na maandalizi ya klabu bingwa barani Afrika, na mechi ambayo wanajiandaa nayo hivi sasa ni dhidi ya Mamelodi Sundowns Masandawana kutokea pale Afrika Kusini. Na hivi sasa hamasa inaendelea Dar es Salaam, na kabla sija kujuza mengi zaidi, hebu msikilize kwanza afisa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe kwenye hamasa kuelekea mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns.
Nao Tanzania wamekuja kwenye hamasa yetu, tumewapokea, tuko nao na watarudi makwao kwa amani. Sisi tuna shida na Mamelodi uwanjani tu, uwanjani tu ndio tuna shida nao. Nje ya uwanja hawa ni ndugu zetu, ni jamaa zetu, ni marafiki zetu, na hawa watakuwa mfano. Yanga lugha yetu ni amani. Yanga hakuna fujo, hakuna kupigana. Tusogeni mbele tupate picha, Afrika ijue kwamba sisi Yanga wenyewe hatuna ugomvi. Ugomvi wetu na nyie upo dakika 90 tu. Yanga lugha yake ni amani, na huu ndio mfano ambao unaweza kuona. Watu wanao kusema tumewapandikiza, wewe tumekuita wewe si Mamelodi wewe.
Hajaitwa Mamelodi. Bana, huyo ni Ali Shaban Kamwe akiwapiga pia vijembe mashabiki ambao ni wabongo, lakini kama wanajifanya kwamba wanatokea South Africa hivi wanashabikia Mamelodi Sundowns, lakini mwisho wa siku ni katika kuhakikisha kwamba utani wa jadi unaendelea. Ni kwambie tu kwamba Mamelodi Sundowns wanategemea kufika Tanzania siku ya Alhamis. Wanatua Dar es Salaam pale kwa ajili ya mechi ambayo inategemewa kupigwa tarehe 30 majira saa 3 kwenye dimba saa 3 usiku kwenye dimba la Benjamin Mkapa Tanzania. Na mpaka hivi sasa Young Africans tayari wameshatangaza kwamba siku hiyo upande wa mzunguko mashabiki wataingia bure, isipokuwa kwenye maeneo ya VVIP na VIP, huko ndo ambako mashabiki watatakiwa kulipia kwa ajili ya kwenda kusupport Mamelodi Sundowns, kusupport Young Africans. Of course, hata wale ambao watahitaji kusupport Mamelodi Sundowns wenyewe watalipia vile vile, kwa sababu hii ni mechi ambayo inawahusisha wadau wote wa soka Tanzania na hata Afrika Kusini, hali kadhalika ulimwengu mzima kwa ujumla wa kwake. Na upande wa Mamelodi Sundowns wenyewe hivi sasa hawajabaki sana nyuma, kwa sababu ukiangalia kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii, mechi hii wameivalia njuga kweli kweli, na wanajaribu kucheza na saikolojia ya wabongo. Unajua Tanzania kuna vitu fulani hivi ambavyo mashabiki wanapenda, hasa utani utani na nini. Hata ukiangalia hivi sasa imefika sehemu Mamelodi wanakuwa wanatumia lugha ya Kiswahili katika kuweka machapisho yao kule mtandaoni. Unaona, mradi tu kuhakikisha kwamba wanakuwa wanapata pia engagement kutoka kwa Watanzania, na wameshajua kwamba wapo watu ambao wapo radhi kuja kuishabikia Mamelodi Sundowns baada ya kushabikia Young Africans. Unaona, lakini mwisho wa siku ni kwamba dakika 90 ndio kitu ambacho kitaamua mechi hii hapa. Kocha Miguel Gamondi ana experience kubwa na michuano ya kimataifa, na ameshawahi kuifundisha pia Mamelodi Sundowns miaka ya nyuma. Kwa hiyo anajua vizuri soka la Afrika Kusini. Ndio maana mwenyewe nategemea kwamba litapigwa soka safi, itapigwa kandanda ya kukatana shoka kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Young Africans wanahitaji kushinda mechi ya kwanza ili kujitengenezea mazingira mazuri zaidi itakapokuwa imefikia mechi ya raundi ya pili. Na katika kuhakikisha kwamba wanashinda, basi wamekuja na vitu mbalimbali. Cha kwanza, nje ya uwanja hivi sasa wanahamasisha kwamba siku hiyo itakuwa ni Mudathiri Day, wenyewe wanaita Muda Day, kwa maana kwamba mashabiki wa Young Africans watapiga sana simu kama ilivyo staili ya kushangilia ya Mudathir Yahya Abbas, kuwaita mashabiki wenzao kuja kusapoti mechi hiyo. Lakini vile vile kauli mbiu nyingine ni kwamba kwetu ni kwetu, lakini kwao kama kwetu. Unaona, kwa maana kwamba wamedhamiria kufanya uwanja wa Benjamin Mkapa kuwa nyumbani kwao kweli kweli. Hali kadhalika ule uwanja wa pale Afrika Kusini kwa Mamelodi Sundowns basi itakuwa kwao ni kama kwetu vile vile. Hiyo ni kauli mbiu ambayo wazee wa daima mbele nyuma mwiko Young Africans wamekuja na yao. Sasa we mshabiki au mdau wa Umela Media, mdau wa soka vile vile, unaweza ukanijuza ni kipi ambacho unakiona kwenye mechi hiyo, nani ambaye ataibuka mbabe kwenye mechi hiyo? Niandikie hapo kwenye eneo la kutolea maoni, nami ujumbe wako nitausoma. Lakini vile vile usiache kubonyeza neno subscribe, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele. Hii itakuwezesha kuwa kwanza kuzipata ripoti za kwetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka kwenye mtandao wetu huu hapa wa YouTube.